I&M Bank, tuko upande wako.
Badala ya kuwasaidia wenzako kujizi njia bora ya kutekeleza, wewe unaenda kuhamasisha mgomo. Maana yake huo umoja hauna faida na Chama cha Mapinduzi na hauna faida na serikali. Tafasiri yake sawa sawa na wale wanajeshi, askari wale wa JKT ambao rais aliwaambia mkimaliza hivi mtaajiriwa, wao wakaendelea na mgomo wakafutwa wote. Na sisi Chama cha Mapinduzi hakiendeshi watu kwa migomo, tunawaondoa wote kwanza wasimame ili watuambie. Maana kutuambia hatuwezi kufanya kazi ya mkurugenzi, tunaenda kufanya kazi ya chama ya wananchi. Chama chetu kina utaratibu ulio sahihi, ni kwamba popote pale mwenyekiti wa mtaa alipo yupo diwani wa CCM, na popote pale ambapo kuna halmashauri yupo mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Na bahati nzuri kwa kipindi hiki wote wanatokana na CCM, na kama walikuwa na shida kwamba wana shida na mkurugenzi, maana yake wangeweza kuonana na mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndiye mchaguliwa mwenzao, wakaeleza shida zao, sio kwenda kwa mkurugenzi. Na kwa utaratibu wa kisheria, mkurugenzi hana mamlaka mengine au facility nyingine ambazo anaweza kuwahudumia wenye viti wa mtaa, otherwise kwa maombi maalum ambayo wao watajadiliana na kuona yanafaa. Unapoondoka ukaenda kwenye vyombo vya habari na badala ya kufanyia kikao CCM ukaenda kufanyia kikao mtaani na ukaanza kutoa matamko, maana yake ni wana CCM ulio hasi taratibu za Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo sasa, kwa kutumia fursa hii tulionayo sasa, wale wote waliosikika wakizungumza kwenye vyombo vya habari, kuanzia leo tunawasimamisha wenye viti mpaka hapo tutakapoita kwenye vikao vya maadili na vikao vingine vitoe maamuzi mengineyo. Na kama kuna mwenyekiti mwingine ambaye anadhani kwamba tumewaonea, naye anaweza kaandika barua ya kujiuzuru, tuko tayari kufanya uchaguzi mwingine kuliko kukaa na waasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huyo mkurugenzi sisi katusaidia sana, anafanya kazi za umma. Sisi bado tunaweza kuleta maombi kwenye chama, tukazungumza kama walikuwa na shida, wakamuona katibu wa wilaya, mimi niliyoko hapa, wakawasilisha shida zao, tukamuona mwenyekiti wa halmashauri na mbunge, shida walizoweza kuzungumza. Sasa umesikia wanaomba bima ya afya, ni kitu ambacho kinazungumzika. Wanaomba, wala mkurugenzi sio kazi yake kutoa bima ya afya kwa wenyeviti wa mtaa. Wanazungumza swala la kuomba karatasi, vitendea kazi. Yaani wewe tumekukabidhi mtaa na diwani yuko pale, mtendaji wa kata yuko pale. Inaonekana wewe una mawazo finyu ya kuweza kutafuta mapato ya kuweza kuendesha ofisi yako. Bado unataka mkurugenzi aende kukuhudumia wewe. Badala ya kukaa kwenye vikao vyenu mkajadili jinsi gani ya kuweza kupata mapato kwenye eneo lenu na kuendesha shughuli zenu za kisiasa na za kiserikali na kuwahudumia jamii. Sisi tumewateua wenye viti hao kufanya kazi za jamii, hatujawateua kuja kuanzisha migomo. Kwa maana hiyo, au tunawahesabu kama waasi. Na nimeona watu kwenye mitandao, kuna bosi mmoja anawasapoti sana. Sasa sisi CCM hatufanyi kazi kwa mitandao, tutafuata vikao halisi. Atakayepatikana na tatizo lolote vile utovu wa nidhamu, tutamuondoa kwenye wenyekiti.